Ni special gift, ni zawadi kutoka kwa Bwana mwenyewe. Kanisa, amina. Jamani, siwasemi vibaya, nasema vizuri, saikolojia ilivyo. Yaani kwao kuongea ndio kwenyewe, ndio nyumbani. Kanisa, haleluya. Wanasema katika maneno 1000 mwanaume anaweza kaongea maneno 200 au 100, mama lundo la maneno 200. Na haijalishi hayo maneno yamekuja ya mtiririko gani, yanaweza akawa ni mazuri plus mabaya, basi mradi gari liende tu. Nakwambia ikaenda ikashuka, ehe, ehe, ndio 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 ndio, bado unasema sasa anaongea kitu ambacho pengine baada ya kutulia na kumsikiliza. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na ndio maana unakuta kwenye nyumba nyingi kama baba hauko, yani hauko vizuri na maana hauko naye karibu, kwenda kumsikiliza zaidi, unakuta baadaye akikaa watu wengine akapata tu mtu aidha pengine awe rafiki au tuseme akawa ni mwanamke mwenzake ambaye anaweza akakaa akamsikiliza. Maanake mwanamke kwa sababu anapenda kuongea akampata shoga, tunaitwa mashoga, ambaye atakaa atasikiliza zile ajenda zake, utashtukia ameshamteka, amekuwa rafiki yake. Na baadaye unaweza kusikia yule shoga yake ni mtu mbaya kule, kisha kama amemng'ang'ania kule. Kumbe yule mama pale nyumbani hasikilizwi. Yaani akitaka kuongea hakuna wa kusikiliza hoja zake, hakuna mtu wa kujali hisia zake. Kanisa, haleluya. Nitolee mfano mdogo kama huu. Baadaye nitawaambia kwa nini nahubiri hichi kitu. Kwa wanaume, kwa watu ambao wako katika ndoa, ikitokea asubuhi mpaka jioni hauko na mke wako, maana kile siku ameenda sehemu, mko mbali, au baba umeenda sehemu. Ikitokea haujapiga hata simu, haujatuma hata message, mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, mama atahaha kule alipo. Yaani kama mko mbali, atahaha. Hebu sema atahaha. Yaani moyoni kutaanza kuongea, kuna furukuta. Yaani mpaka sasa hivi mimi hajanipigia simu. Wewe baba unaona ni kitu cha kawaida kabisa. Si unahangaika, unaona ni mambo. Tena unasema mimi nitampigia usiku. Mwenzako kwanza anatamani hata kama anavocha anatulia, anasema mimi simpigii, nataka anipigie. Aanze yeye anipigie au anitumie message. Kanisa, haleluya. Kwa nini? Wana ile asili ya hisia. Ukitumbukiza kama message, kere kere. Mke wangu, Mungu akubariki. Yaani mimi huku kwa kweli sina hata amani. Natamani nirudi mapema nyumbani. Akiona message, alafu usiombe kama amekaa na rafiki yake. Basi unaona mume wangu ametumia message hii hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio psychology ya wanawake, wa mama wako hivyo. Eh? Wa baba mpo. Alafu vitu vidogo vidogo ninapozungumzia, baadaye nitakuja kwenye ajenda ya msingi. Vishughuli vidogo vidogo tu pale nyumbani, kuchota maji asubuhi. Unachota ndoo mbili, ndoo tatu, unapeleka pale nyumbani. Wakati mwingine unachukua ufagio, unafagia tu pale ndani. Yaani kwa mama anapenda kweli kweli. Yaani hicho ni kitu cha maana mno kuliko hata kumwachia hela ya matumizi. Kanisa, tuko pamoja wateule. Sasa tukirudi kwa habari ya Yesu. Yesu alipokuwa kwa Pilato, alipoulizwa juu ya habari ya mashtaka ambayo alikuwa anaambiwa, maandiko yanasema kwamba Yesu alinyamaza kimya, wala hakusema jambo lolote. Sio kwamba alikuwa hana uwezo wa kuzungumza, aliona pale sio mahali sahihi pa kuzungumza, kwa sababu watu walikuwa wanamshtaki kutokana na mambo mbalimbali ambayo wenyewe walikuwa wanayazungumza. Kwa hiyo tunapokuwa na ile hali ya kuendelea kukaa kimya, kwa kawaida huwa kuna faida kubwa ambayo inaweza tukaipata kwetu sisi watu wa Mungu wote ambao tumeokoka hapa. Sema amina. Sema amina, wateule wa Bwana. Ni kwamba tuna maadui wengi ambao wapo. Napozungumza na maana kwamba kuna watu ambao wanaweza kuwa wanasema vitu vingine sio vizuri kwako, yamkini majirani, ndugu na marafiki wengine wakisema vitu mbalimbali, yamkini ndugu wa karibu, yamkini watu wa karibu. Lakini aheri ukawa ni mwepesi wa kusikiliza sana, lakini ukakaa kimya. Unapokaa kimya iko hivi, yule ambaye anayetoa maneno upande wa pili atakosa nguvu ya kuendelea na maneno mengine kwako. Wateule, tuelewana vizuri eh? Yaani kwa mfano, mtu ataanza kuzungumza maneno mabaya kwako, alafu ukanyamaza kimya kabisa, ataongea mpaka atachoka, matokeo atakosa ajenda ya kuongea. Maana yake utakuwa umeshinda vile vita. Sema amen. Kumbe silaha mojawapo ya kumshinda adui au kushinda maneno mabaya kwako au kwa watu wabaya kwako Ni pamoja na kuendelea kukaa kimya au kunyamaza kimya. Sema amina. Sema amina wateule. Mimi mtu mmoja nikamwambia, ndugu yangu, utapoteza muda. Kwanza wewe ni binadamu umeumbwa hapa duniani. Ukiwekwa katikati ya watu, lazima kuna watu watazungumza mabaya na mazuri kwako. Sasa kama kuna mtu atazungumza mabaya kwako, ukiyasikia leo utaenda kwenye ile nyumba, utasema ukaongee naye, utaonekana akili zako haziko sawa sawa. Kwa sababu kuna mwingine pia atakusema vibaya. Kuna mwingine pia atakusema vibaya. Sasa utakuwa ni mtu wa kutoka nyumba hii utaenda nyumba ile, utaenda nyumba ile, mwisho wake utachoka. Dawa yake ni nyamaza kimya, tutulia mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukinyamaza kimya ni kwamba Mungu sasa anachofanya yeye mwenyewe anatengeneza mazingira. Yesu anatengeneza mazingira ya kushindania vile vita kwa wale watu ambao wanasimama kinyume na wewe, kwa wale watu ambao wanazungumza maneno mabaya kwako, kwa sababu kila wakijaribu kunyanyua miguu wanaona umekaa kimya, ukimtazama Bwana. Maandiko anasema vita ni vya Bwana mwenyewe. Sema amen. Unapokuwa umekaa kimya, ni kwamba wale maadui automatically wanaanza kukosa ajenda, watazungumza baadaye, watachoka, watakuona unaendelea tu mbele. Sio kwamba haujui, unajua vizuri tu, ila umenyamaza kimya. Sema amina, wateule wa Bwana. Amina, wateule wa Bwana. Pendelea kukaa kimya katika jina la Yesu. Na kukaa kimya sio kwamba ni ujinga au pengine ni kiburi, ni tiba. Wanasema ni njia nzuri mno ya kuleta mwafaka upande wa pili. Sema amina kubwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunapenda kunyamaza kimya kwa habari ya mambo ya namna hiyo, ni kwamba faida ya kwanza ambayo unaweza ukaipata ni kwamba unamruhusu yule mtu wa ndani aweze kusema nao, manake Roho Mtakatifu. Unapokuwa unapitia changamoto ya watu kusema mabaya kwako, utakapoamua kunyamaza kimya ukamwachia Bwana kwa habari ya jambo fulani, unamruhusu yule mtu wa ndani, manake Roho Mtakatifu mwenyewe anaanza kukupa jambo mwenyewe, au anakupa maneno ya faraja, au anakupa mbinu ya kuweza kushinda ile jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Wateule tuko pamoja. Wateule tuko pamoja. Mwambie jirani yako usisinzie. Kwa hiyo ukimruhusu Roho Mtakatifu ndani mwako, utaanza kuona anakupa maneno wewe ya kukusaidia, na wakati mwingine anakutia moyo katika ile hali ya utulivu uliokuwa nayo ya kunyamaza tu. Wakati wengine wanaunguruma juu yako, wewe umekaa kimya, utaanza kuona Bwana anaweka neno kwako ndani mwako la faraja. Wateule niwaambie, siku zote Mungu wetu anazungumza na mtu ambaye mwenye moyo wa utulivu sana, mtu ambaye ndani mwake ni mtu ambaye anakuwa na ile hali ya kutulia. Roho Mtakatifu lazima aseme na wewe kitu. Lakini ukiwa ni mtu wa bla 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 bla, ever huwezi kusikia Mungu anaongea na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna faida kubwa ya kutulia mbele za Bwana na kusikiliza kitu gani kinachoendelea. Utaona Bwana anasema na wewe. Lakini pia jambo lingine ni kwamba inakusaidia uweze kupata jibu sahihi au upate jawabu sahihi kuhusiana na ile changamoto unayoipitia baada ya kunyamaza kimya kuhusiana na habari fulani fulani. Kwamba unapoona kuna jambo limetokea kwako au kuna watu wanazungumza vitu kwako vingine, ukanyamaza kimya, utapata jibu sahihi kwa wakati sahihi, jinsi ya kupambana na ile changamoto ambayo inayotokea kwako. Sema amina. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa. Wanasema hivi wale wanaoitwa wana science mara nyingi huwa ni watu wenye maneno machache, lakini ni watu wa kufikiri sana kuliko kuongea. Unakuta mtu anasema wamegundua kitu hichi, wamegundua dawa fulani, jamaa wanajifungia tu kwenye maabara. Yeye ni mtu wa kufikiri sana, sio mtu wa bla bla bla. Baadaye akishakuwa nafikiri, unakuta automatically akili inakuwa na uwezo mkubwa wa kugundua kitu au wa kupata jawabu sahihi kwa wakati sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe mteule wa Bwana unapokuwa umetulia, limekuja jambo kwako, watu wanasema hivi, wewe tulia mbele za Bwana, utafika wakati ambao Bwana atakupa jawabu sahihi kwa wakati sahihi wa kupambana na hilo tatizo. Sema amina. Sema amina. Naomba uendelee kunyamaza kimya. Sema amina. Lakini pia adui zako watakosa nguvu kama nilivyosema mwanzo. Watakapoendelea kuongea wamekaa kimya, wala hujawafuatilia, umenyamaza kimya, baadaye watakosa ajenda, watakosa nguvu za kupambana na wewe. Tunamwona Yesu akitembea katikati ya watu. Biblia inasema kwamba wale watu kama muuliza mambo mengi, lakini alikaa kimya. Tuangalie kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 9. Yohana 19:9. Kuna andiko moja liko pale linalofanana na hilo.
Yohana 19:9.